Na wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Tunafahamu Young Africans tayari ipo katika maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wake wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad kutoka nchini Algeria. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi hii tarehe 24 mwezi huu wa pili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini yote ya yote ni hamasa ambazo wanaziendesha katika management ya habari ya Young Africans ndio zinasisimua na ndio zimeshika hatamu katika kuelekea kwenye huo mchezo, hususan siku maalum au mtoko aliotangaza katika idara ya habari ya Young Africans kuwa ni Pacome Day kitaalamu zaidi. Hii kiukweli imefana na hii tangu waanzishe hamasa kwa wachezaji kuwagaia match day wachezaji katika mechi za kimataifa, basi imeweza kufana kuliko siku ya mchezaji yoyote ambaye aliyepewa heshima kuiwakilisha siku hiyo. Basi mimi naona hii Pacome Day ndio imekuwa ya kwanza kwa sababu ina mwitikio kwa mashabiki, ina mwitikio kwa viongozi, ina mwitikio hata kwa wachezaji. Hii ni namna gani ambavyo inaonyesha kupitia hili swala la uhamasishaji limeleta umoja kwenye kikosi cha Young Africans. Limeleta umoja kwa namna gani? Utakuja ona katika kikosi cha Young Africans katika swala hili la Pacome Day kitaalamu zaidi kwenye mechi hiyo kuelekea mechi hiyo ya CR Belouizdad, wachezaji takriban 10 wa klabu ya Young Africans wote tayari wameshaeka bleach. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba wachezaji wa Young Africans wana upendo, wana umoja na ushirikiano, kwa sababu ya kuona hili swala au hili jambo ni la mchezaji Zouzoua Pacome. Lakini wao wameweza kulivalia njuga na wao kuja kuweza kufanya kitu ili kumpa moyo Pacome, kuonyesha kwamba wapo pamoja naye Pacome katika siku hiyo ya Jumamosi. Ndio maana umeona kuna watu wengi sana wamepaka bleach. Angalia Djigui Diarra, tunafahamu tangu afike Tanzania hapa hamna mtu ambaye alishawahi kumuona Djigui Diarra hata siku moja amepaka bleach, lakini tumeshuhudia Djigui Diarra anapaka bleach. Tunakuja kumuona YAO KWAS Atola Yao. Huyu naye pia hatujawahi kumuona akiwa amepaka bleach, lakini kwa mara ya kwanza tumeshuhudia akiwa amepaka bleach. Pia tunamuona Stephane AZIZ KI, naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao hatujawahi kuwaona wakipaka bleach, lakini pia kwa macho yetu mawili tunamuona Stephane AZIZ KI akiwa amepaka bleach. Sio hao tu, tunakuja kuona wachezaji wengine kama Job Dickson, naye pia tumemuona akiwa amepaka bleach. Hii inaonyesha ni namna gani Young Africans wana umoja na upendo. Tunamuona Kibabage, naye pia tangu tufahamu kuwa mchezaji mpira hatujamuona akiwa amepaka bleach, lakini pia na yeye ameonyesha ushirikiano, ameonyesha umoja wa kwamba na yeye anashirikiana na uongozi wa Young Africans, anashirikiana na management ya habari ya Young Africans, anashirikiana pamoja na Pacome Zouzoua ili kuweza kufanikisha hili jambo liishe kwa furaha na lianze kwa furaha kama ilivyo na liishe kwa furaha kwa ushindi zaidi, kwa sababu ni siku ya Pacome Day kitaalamu zaidi. Hii inaonyesha umoja uliopo kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu kama wachezaji wameitikia na kusapoti kiasi kile, je, inakuwaje kwa mashabiki washindwe kuitikia na kusapoti kwa kiasi kikubwa zaidi? Kwa sababu tunajua kwamba wachezaji hawatopaka breach, hawatosupport, lakini cha ajabu wachezaji wamekuwa mstari wa mbele kuweza kusupport hili swala, kuweza kulikuza hili jambo liwe ni kubwa zaidi kwa sababu ya umoja na ushirikiano. Yaani hii ni zaidi ya upendo. Kiukweli imefana na wachezaji wa Yanga wanaonyesha umoja na ushirikiano kwa pamoja, na ndio maana wameweza kufanya haya yote. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na nikutakie siku njema.